Kuja kumzika nabii. Unajua huyu alikuwa mwana wa manabii. Nabii alikuwa Mariamu Kinyamaga. Sasa huyu alikuwa mwana wa manabii. Walijifunza unabii ile yote miaka 36 wanajifunza unabii, na shabaha ni kuachia watu neno la Mungu katika maeneo ya maziwa makuu. Sasa huyu Palabela kulikuwa, mimi nashukuru Mungu sababu nimeshafanya kazi ya kusindikiza baadhi ya hawa manabii. Pale Abela kulikuwa makundi mawili, kulikuwa kundi la manabii na kulikuwa kundi la utawala ambao lilikuwa linaongoza pale Abela. Manabii alikuwa yule mama, kulikuwa Donatien, kulikuwa Yohana Kashashe, kulikuwa na Benoit Sango. Hao walikuwa ni manabii ambao waliketi wanapokea unabii na wanaletea watu unabii. Hilo ni kundi moja. Kundi la pili lilikuwa sa kundi la utawala. Bwana Yesu asifiwe. La kuongoza sasa ndio ile kamati. Ndio ile kamati. Ile ndio ilikuwa kundi la pili ambalo lilikuwa la utawala. Na alianzisha kundi la utawala ni mzee Reverayo na Ngabwe. Kuona watu wanafika pale wanalala njaa, wanakosa chakula, akaanza kukusanya walimu wa kanisa la Methodist Huru watoe sehemu ya 10 makusudi kazi ifanye nini? Iendelee, wanunue mikeka sijue nini na watu wapate chakula. Na kamati ikaundwa. Sababu wale manabii wote wanaisha. Alitangulia labda niseme ni Yohana Kashashe. Sasa wakati walitolewa pale Abela, wao wakufika wapi? Wakufika Rwanda. Yohana Kashashe akaenda. Na wengine wahudumu wa Abela. Wengi tu. Wengi tu. Baada ya pale Mariamu akafuata, ambaye alikuwa nabii. Kisha yeye Benoit Sango akaenda, tulimzika hapa. Na ile bodi la unabii, huyu ndio amebaki wa nini? Wa mwisho. Kwa hiyo nasema kwamba tuombe Mungu alete nabii. Alete nani? Nabii. Tuko na manabii, sikatae. Sijakataa wale ambao tuko nao wako, lakini kuna nabii ambao amepindukia na kuinuliwa, ambao ametangazwa katika teritwari na maziwa makuu na katika ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanaweza kuwa nabii kwa hapa hapa tu ni wa Elemionga. Na mwingine anakuwa wapi? Wa pale Andali sijui. Bwana tusaidie. Sasa wale wameisha. Kwa hiyo kusema kwamba kituo kinaendelea sababu utawala ungali. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa kamati unga sana umeisha. Sababu alianzisha ile kamati Yona Ngabwa, lakini bakafanya sasa kamati. Alikuwa kiongozi wa kwanza wa kamati alikuwa Mtemano Rubeni, akafa. Baadaye yule mwenye alikuwa makamo yake Rulamusha akafanya nini? Anania akainuliwa nafasi yake. Nyuma yake ukakuja wa nani? Ba Yoeli wakapangwa nyuma yake. Baada ya hapo ule Rulamusha naye akafanya nini? Akaondoka. Mimi ndio asema niko na neema. Huku kote mteritwari ya Fizi mwenye alienda kuzika Rulamusha ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naniona hapa niko nasema kuvichwa ya manabii. Na mimi niko na kazawadi kama nabii. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri unaniona vile. Mungu akusaidie sana. Mimi ndio nilituma na baraza lote wakachangia pesa, wewe ndio utaenda kumzika nani? Rulamusha. Nikaenda Gitarama mpaka Kigali. Tukaenda kumzika kuma kilometre 10 kutoka Kigali kule. Nyamata. Na tena kale nikawa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikahubiri juu ya bwana kamati. Nilihubiri juu ya ile Zaburi ya 116:15. Mauti ya mcha Mungu ina nini? Ina thamani. Lakini tutasema ile leo.
Bwana tusaidie. Baadaye yule amekufa, mwenye alikuwa nyuma yake tukaongeza bakao wangapi? Ukabaki, kulikuwa watatu, tukabakia Yoeli na nani? Na mzee Dunia Mlanda. Yoeli yule, baada ya yule tukatia Musita, tulitia Musita, lakini hapana Mshita. Venasi Musita. Iko Mushimukuma. Mshilangula. Mshakaona Mnyarwanda Mshilangula. Nyinyi mnakataa Wanyarwanda balikuwa ni ndugu yetu, banatugeuka tu hapa karibu. Batunyang'anye nchi. Lakini nyinyi mlikula nao lusi. Mnaita nini? Ni ndugu yenu. Nilifika Minembwe kwenda wakati tunaenda kule na Zakaria. Hakuona tulifika mwingine ya Bashirulangula. Kuko watu wa Rulangula bashimuma. Banyarwanda eh. Mkatale sasa. Bwana tusaidie. Hata kama tunalumana meno hivi, Mungu anajua. Hii kamati haijali ile. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kusema kwamba unamusha akafanya nini? Akafa. Sikupata neema, alifia mbali Minembwe. Baadaye ya pale Byalungwa akaondoka. Niko napenda kusema kwamba wale watu ambao mnajua Byalungwa akaondoka. Kisha Byalungwa kuondoka kukabakia nani? Mlanda Dunia. Ndio tukaenda kupachika mwingine karibu yake, ndio nani? Masei Basilia. Anapachikwa pale. Lakini hakuwa mwali orodha ambao sisi tulichagua. Sasa asaidie kule Bukavu, Mlanda asaidie wapi? Huku. Si mliona karibuni hapa tunazika nani? Tunazika Mlanda. Eh? Tumemzika Mlanda hapa. Watu wanaisha. Ile uongozi nao iko inaenda kufanya nini? Inaisha. Baadaye tunaenda kuzone hapa tunatia Amango. Amango ile anafanya nini? Anaenda. Sasa huyu alikuwa anabakia. Mwa ile kamati mwenye anabakia mwa ile kamati tangia waanze kule ni huyu ambaye amesema hapa, ndugu Msengelo Alfonso. Hata kama mnaona maneno inakuwa vile ni miaka, muelewe. Ni miaka, lakini njoo hapa walikuwa pamoja na yeye. Anabaki peke yake. Sasa sisi tunabaki tunakuwa machipukizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hapa kusema kazi ya Mungu ipo na itaendelea kuwepo, na tuombe Mungu manabii wafanye waje, Mungu alete wanani? Manabii ambao watatumika kwa territoire. Manabii muko, lakini mnafanya manabii wa leo. Sitaenda kule, sina muda. Lakini si mnajua? Wachungaji mnajua manabii yenu? Wakristo mnajuana? Lakini pale Abela unabii ulikuwa pale. Watu walikimbia na vita pale, wanakuambia haiko enda kutafuta macho. Asema ununue macho mwende Mlengi wakupatie macho. Ndio macho ile. Bwana tusaidie. Pale Abela kulikuwa nabii, hawa walitumika na nabii. Kazi ya nabii mnaijua. Nilisema tena wakati nilikuwa pale, nabii mwingine alikufa pale Atongolo, mzee Elishi. Watu wanatuishia ambao balijua maneno ya Mungu. Kwa hiyo mjikaze, mjikaze sasa tufuate ile ambao waliacha. Tujifunze ile sura ya 7 ya Waebrania 10 na ngapi? 10 na ngapi? 13 ndio tutajifunza sasa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo napenda kusema kwamba nabii ni msemaji, ni kinywa cha nani? Ni mtu anasema badala ya nani? Iko ero, mtobotela mkono, ndio kazi ya nabii. Ndio ile kundi ilikuwa pale Abela, balikuwa pale banasikiliza Mungu anasema nini, banatuambia. Ndio kazi ya nabii. Kazi ya nabii ni mpatanishi, anapatanisha watu na nani? Eske manabii wa leo mnatenganisha watu na nani? Na Mungu. Nabii anapatanisha watu na nani? Na huyu mzee alikuwa katika ile kazi ya kupatanisha watu na nani? Na Mungu. Na kupatanisha jamaa kwa nini? Hata kama wanafanya hivi basi viende vile. Mungu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameshinda. Sasa wewe unaweza kugombania maiti. Eske hivi iko msimu yaka hivi? Iko msimu yaka? Iko ule kama msema msita ndo. Iko mlenga hivi. Tibiliisha mlenga vinaisha. Sasa uko na kugombania mtu tena haiko mlenga, haiko msita ndo, haiko kitu kingine. Mjipiganie nyinyi wenyewe kule mnabaki, mtengeneze mambo yenu. Bwana Yesu atusaidie. Nabii kazi yake anapatanisha watu na nani? Kazi ya nabii anakuwaka mwalimu. Tunaona hiki kitabu hiki kinaleta mafundi, ndio kazi ya nani? Kazi yake ni kufundisha watu maneno ya nani? Ule alikuwa anafundisha na huyu alikuwa mwalimu Balifundisha maneno ya Mungu, ametuacha. Mungu ampokee mahali pema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi ya nabii. Ni mwalimu. Eske banabii walio kwa mwalimu? Unafundisha nini? Kazi ya nabii ni mchungaji. Nabii ni nani? Ni mchungaji wa kundi. Nabii kama mko na nabii ni mchungaji wa kundi. Mariamu alikuwa mchungaji, alichunga kundi la taifa la Wakongomani, teritwari ya Fizi mahali pengine alichunga, sababu alikuwa na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu alikuwa mchungaji, hata kama kuombewaka mchungaji, vile alikuwa nabii, alikuwa nani? Mchungaji. Nabii ni mlinzi wa kundi. Kazi ya nabii ni kulinda nini? Huyu walilinda kundi, ndio maana walitoa unabii, walisema Mungu anasema hivi, kama Wakongomani mtafanya hivi. Walisaidia taifa, walisaidia serikali, walisaidia viongozi wa kanisa, walisaidia na kanisa lote na jamii. Sawa, walikuwa wanalinda nini? Kundi. Kumbe tunapoteza nabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuombe Mungu atuletee nani? Ah, ndio vile Mungu aliambia nani? Musa asema atawainulia, Kumbukumbu 18 kama na mstari wa 10 na ngapi bwana? Aseme Mungu atawainulia nini? Nabii kama nani? Ah, ataleta wengine, mkae vizuri, watu ya Mungu mtengeneze maisha. Ile verse ndio inasema, nilikuwa nataka kusema kwamba maneno mafupi tu ya kwamba ufufuo, eh? Ufufuo ndio unahakikisha ushindi wa Mungu juu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bila ufufuko wa Yesu, kama tuhubiri Injili tunahubiri hapa, ungalihubiri ingekuwa bure. Na kama Yesu asingalifufuka, tungeonekana tuko tunasema bongo. Kama Yesu asingalifufuka, tunaonekana kwamba yeye tunasema tunapaswa kuhukumiwa, lakini Yesu alifufuka. Ni limbuko la watu ambao walio hai. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo najua kwamba Lulacha atafufuka. Atafufuka siku moja. Ni ile tu verse ilishasomwa, sijui kama nirudie. Ile ambao msimamizi alisoma, lakini sisome mstari wa 3 na wa 4. 3 inasema hivi: kwa maana yale niliyopokea ndiyo niliyowapa ninyi kama yenye muhimu wa kwanza, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yasemavyo maandiko, ya kuwa alizikwa na alifufuka siku ya tatu kama yasemavyo maandiko. Amen. Nilikuwa napenda kusema leo hapa ni habari ya ushindi wa Mungu juu ya nini? Juu ya kifo ama mauti. Donatien amepumzika na ujitahidi. Ukisoma kwa Luka watakwambia habari ile, Luka 24 mstari wa 14 watakwambia habari Yesu inasema habari ya nini? Habari ya kifo chake, ya kwamba atapelekwa mbele ya viongozi na wazee wa watu, na baadaye anauawa na anakufa. Siku ya tatu anazikwa, na siku ya tatu atafanya nini? Anafufuka. Warumi atakwambia hata vile. Na ukisoma Mathayo 16 mstari wa 11 itakwambia habari ile. Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba ufufuko tu ndio unahakikisha Mungu ana nguvu juu ya nini? Juu ya mauti. Mungu yuko na nguvu juu ya mauti. Agano la Kale linakubali kwamba watu watafufuka. Sababu unajua watu wengine wakubali kwamba wafu hawezi wakafufuke, na mpaka leo kama unasoma ile Wakorintho 15 mstari wa 12 batakwambia habari, banakuambia ya kwamba kama Yesu kufufuka vitu tunafanya ni vya bure, ili tunahubiri ni ya nini? Ni ya bure, tuko waongo na tutahukumiwa. Na kwa nini anawaambia watu wanakataa ufufuko wa huko, lakini tena wanaendelea kubatizwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wafu. Na hivi kuko watu wengi wanakataa wafu hawatafufuka, lakini napenda kuambia kwamba watafufuliwa wafu. Na Agano la Kale linakubali kwamba wafu watafufuka. Kuna ule mtoto wa mjane, kama unasoma Wafalme wangapi? Wa kwanza 17. Wafalme wa kwanza 17 na 11, utakuta habari ya ule mtoto wa mjane ambaye alikufa. Baadaye Elia alienda kumwombea, akaombaomba, ule mtoto akafanya nini? Alifanya nini? Biblia inasema akafufuka, haisemaki kitu kingine. Ule mtoto akafanya nini? Akafufuka. Kama unaenda kusoma tena habari ya Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wako wa 34, utakuta habari ya mwingine mtoto ambao alifufuka. Kwa hiyo Agano la Kale linakubali kwamba wao watafufuka. Na Sana. Na wote manabii wanaenda na wewe utaenda kesho. Lakini hapa kusema hivi, mimi nafikiri kuna sababu Mungu akupenda hawa watu wazikwa Abela. Labda inawezekana. Sababu Mariamu alienda kuzikwa wapi? Amezikwa Rwanda. Nafikiri miujiza alifanya huyu mama Mariamu. Kama angalizikwa Abela, nafikiri kama watu walikwenda kuabudu kaburi lake hapa. Kama kuko watu, sasa kuko watu wanaenda tu mule mnyumba, wanaenda kufanya nini? Kwenda kuomba mule na kupeleka mdogo ya mule. Kama yeye angalizikwa hapa, nafikiri ingalikuwa namna gani? Ndio maana Mungu alivitaka mwili wa nani? Wa Musa, sababu watu wanaweza kuabudu Musa kwa miujiza alifanya. Na Mungu akupendezwa Mariamu afanye nini? Azikwe hapa. Alienda siku moja Rwanda na akafanya nini? Akafa. Akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mzee naye kwa nini hatukumzika Abela? Na ndio kulikuwa huduma ya miaka 30 na ngapi na kidogo. Toka kumzika hapa sababu gani? Mlipenda nini hapa? Huyu mzee kama angalizikwa Nyarugusu, nafikiri mkutano ungalianza hapa kupita kwa barabara. Ungalikuwa mkutano nina regrete watu walikuwa kufanya fujo hapa mwenyewe. Ona kama mkutano Kenya anakuwa kuzikwa nako. Tena watu walikuwa kufanya fujo hapa. Tamula hata na bodi. Eske watu wote vile usina Tanzania mlienda wapi? Kama sababu kule amefanya, unajua huduma ambayo alifanya hapa ilikuwa ya unabii kwa nyumba. Sababu wengi hawakufanya nini? Hawakumjua na hawakuelewa ile huduma. Sababu wa mingi hapa hakufika pale na ndugu alikuwa anakaa. Sasa huduma imeenda kufu, anatumika amekuwa Nyarugusu. Ndio amejulikana Burundi, Tanzania na wapi? Na wenye wako wapi? Wenye wako Ulaya, wanajua habari yake. Bako analia hivi. Bako analia na pia mwana wa nabii amefanya nini? Ameenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Niko nakwambia ingalikuwa hatari. Ama ingalikufa Bukavu. Ya. Ingalikuwa mkoto wa hatari babembe. Vile mlikataka unabii na inaonyesha nataka na kukiliwa hapo. Abufi. Watu wa hivi wanaingia kwa makanisa yetu ya hapa, watu wanaingia na tunazika nabii wa Mungu hapa. Bali ingia wanatafuta mapate sadaka ya siku ya Mungu. Iko sadaka gani Mungu alihurumie. Siende kule. Bwana Yesu atusaidie. Ya haleluya. Sikapate maneno kwa Bembe. Lakini kwa kusema kwamba tulienda baada ya kumaliza mkutano, sisi tunatoka wapi? Tunaenda pale Abela mwezi wa 7 mwaka jana, tukaona twende kumwangalia ule mzee akufika kumkutano na anakuwa mgonjwa. Tulikuwa pale tunaongea naye akatoa ushauri. Sijui ushauri wa mtu yule. Alisema vitu vingi, kazi ya Mungu hii. Akatushauri mwende kule. Msimu naangalia pesa, msiangalie madabuke, akasema kazi ya Mungu. Msikamate cheo. Alisema tulibakia deju. Sasa tukuja kumwita tukamuuliza hivi, mzee, sasa weye unafikiri utazikwa wapi? Tulienda kushauri kwetu pale. Na kulikuwa revera wa jamaa yake pale, ndugu Asukuru. Asukuru uko shahidi huko hapa. Sema, usikie kitu tutasema hapa. Wewe Mariamu alizikwa wapi? Rwanda. Beno alienda kuzikwa kwao. Elemeonga. Sasa weye, sisi tunaona unapaa kuzikwa wapi? Abela. Wewe ndio utabakia mwenye pale. Mzee alikaa kimya. Anatuangalia akacheka. Hakupatia jibu.
Hakuna jibu.
Hakupatia jibu. Alafu Asukuru akasema hata hata. Tenda inyuwe bonde. Aba baba we bonde hapa. Baba fa. Asukuru akasema ni tenda ubuwe bonde. Sema. Mtu atakuwaka wa jamaa hapa kanisa hata kupeleka kwenye wanataka kama jamaa kufanya nini? Haikusema useme, hakujibia. Akasema huyu anajikatalia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunakuja kumzika hapa. Kwa hiyo ni utukufu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wa Elemionga mfurahi hapa, hii udongo yenu inapata baraka hii. Watu walikuwa wanatafuta hii mwili siku Abela. Si baba tulisema anapaswa kuzikwa Abela, sababu yuko mwana kamati mkubwa ndio anabaki atazikwa Abela. Babu kama alijua tutamzika Abela. Lakini tunamzika hapa, kuna neema hapa. Bwana usaidie sana. Sasa sikia, huyu ni nabii. Kama mwili wake ungaligusana na wewe unaweza pona hapa. Hii maiti yake hapa. Ni maiti. Lakini sitakwambia kukugusa hii maiti. Kama una shida mwili wako kugusana na hii maiti utapona.
Unasikia sura ule Wafalme ule tunasema 13. Habari ya Elisha. Elisha nabii wa Mungu. Elisha alikuwa mgonjwa kukitanda, hawezi tena, lakini alikuwa anatoa unabii pale pale kukitanda. Mfalme alitoa ushauri kwa mfalme, alitoa mfalme kwa kila mtu, kwa kila mtu. Pale pale kukitanda kwenye iko. Na mwisho wakati amekufa akazikwa, hivi tunazika Benoit, tunavika nani Donatien. Sasa wakati watu walishamzika, siku zimepita, wale Waisraeli wakawa tena wako problem ya nini? Ya bazike mtu. Kukatokea vita kama ilikuwa ya M23 sijui kwa wakati ule. Ba M23 walikuwa ya kuwaka. Walikuwa kuwa. Ni Wafalme sura ya 13 na 11, Wafalme wa pili. Sasa wale watu wako nataka kuzika. Mnaona ile wakati ukimbia songa mbele. Hata hii watu walikuwa wanaacha maiti. Shike mtu wao alikuwa tuangalia nani? Maiti inaachwa. Babibi waliacha bwana yao wagonjwa, watoto wanaacha baba yao. Mwa hii hivi, hii inapita. Sasa wanataka kuzika, vita inakuja na wako na maiti. Tutaipeleka wapi? Bako na maiti kiti kiti wanakimbia. Bakala, kaburi ya nani iko hapa? Kaburi ya nani? Ya Elisha. Sawa, wao walikuwa wanashika vile mnafunika mdogo, walikuwa wanachonga mumao. Bakamati ile mwili ile maiti bakafanya nini? Bakatupia kule mkaburi ya nani? Eli. Ile maiti kugusa tu ile mifupa ilikuwa ilishabakia kule. Ule mtu akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu akafanya nini? Angalisho na nabii. Nataka kusema kwamba hapa sitagusa tena. Mungu atusaidie sana. Kuna kitu hapa hata kama nimekufa hapa. Hii ina thamani kubwa mbele za Mungu hapa. Hii maiti hapa. Na inaweza kuponya, inaweza kuwasaidia, lakini siwaambie kama tutakuwa tunawaomba. Sasa tuende kuomba Bikira Maria, Baba wa Mungu, wameenda. Bwana Yesu atusaidie. Una mifupa tu ya nabii iliponya mtu mwenye alikuwa alishafanya nini? Alikuwa alishakufa. Sasa sikia kwamba wafu wako wengi hapa duniani, wafu wamekufa. Lakini Mungu alifufua taifa la Israeli. Ezekieli anaonyeshwa bonde la nini? Bonde la mifupa. Sasa angalia, anaona bonde lote, watu wote maiti tu, mifupa mikavu. Tena sasa Mungu anamwambia Ezekieli, unaona ile mifupa eh? Unaona ile, aseme Mungu hawezi inaweza kupata uzima ile, aseme wewe ndio unajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile mifupa ilipata nini? Nikusema ilikuwa ufufuko wa taifa. Na hii taifa hili la Kongo, ila Babembe, taifa limefanya nini wachungaji? Sitasema mko mifupa, msipeleke maneno. Siku moja Machumba kahubiri Kalunja, anasema mnakuwa mifupa mikavu nyie. Nakwambia bali mkashirikiaka. So, ule msimamizi wa magharibi wa usiku. Maneno na kumshtaki mpaka kwa minote. Anasema kuna tamba watu tuko mifupa. Sasa kama unafanya dhambi huko mfupa. Amuko mifupa kama mnaishi mzambi. Mifupa. Taifa la Babembe, taifa la Bafulero, la Banyindu, la Bakongomani. Taifa lote liko muhasara. Tunahitaji tupewe nini? Uzima, tupate uzima. Na sitaeleza ile bikisha ileta pumzi, mifupa, sijue nini. Baba, hiyo tu kabila ni mifupa, tuko mifupa. Lakini wakati walipewa pumzi, mifupa ndio inaanza kufanya nini? Ndio inaanza kusogeleana. Utasogeleana hata na Mnyarwanda na Mnyindu. Hiyo ubaguzi mko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ilikuwa kazi yake. Kila mara tunakutana hakukosa kusema ndio ubaguzi. Tukikutana kuikaa ndio ilikuwa mahubiri yake. Sikia, kama tunapenda kusema habari ya ufufuko, kuna furaha ya ufufuko. Wafu watafufuliwa jameni. Siku moja tunataka fufuka, tutamuona. Haleluya. Na wote ambao wanakufa katika Kristo tutamuona na tutafufuliwa. Na wao ndio watatangulia kwanza, baadaye sisi tutakwenda nyuma. Sikia kisha anasema furaha ya ufufuko nani ule? Ayubu sura yake 19 mstari wa kumi na ngapi? Na tano. Anasema mtetezi wangu yuko nini? Yuko hai. Ndio maneno anasema. Mtetezi wangu yuko hai. Yuko nasema pamoja na nitamuona, sawa? Yuko anasema nitamuona. Nitamuona. Anasema si mwingine lakini mimi mwenyewe nitafanya nini? Nitamuona. Pale ile kule juu anasema kwamba macho yangu moyo wangu natamani nimuone.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anatamani kumuona Mungu hapa. Mnatamani? Kitabu hichi cha unabii ukurasa wa 122. Hii kitabu. Matanga inageuka kwa nini? Karamu. Matanga. Mimi nilifikiri matanga huyu mzee tuifanye karamu, lakini kulikuja vurugu, hali imepita. Shetani imeshindwa. Haleluya. Napenda tuifanye nini? Karamu, isiwe matanga hii. Isiwe nini? Kulikuwa kijana Gatera Gideon amekufa. Baada ya kufa jamaa lake likaumia. Baba yake, mama yake, kanisa. Sababu alikuwa mtoto mzuri ambaye alifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Watu wote wakapata na nini? Na huzuni mingi sana. Watu wakalia, wakachoka sana. Lakini sasa sikia, wakati sasa mchungaji alisimama, mchungaji Yeremia kama sijui ni nani pale. Ngoja kwanza niangalie hapa. Ni Yeremia Reguza. Sawa? Akaanza kutoa maisha ya watu ambao wanaenda paradiso. Anasema msihuzunike, huyu Gatera ameenda paradiso, ameenda kukaa pamoja na watakatifu wengine. Kwa hiyo msiwe na huzuni kwa sababu yake. Huzuni siwakamate kwa sababu yeye amekufa. Alienda wapi? Alienda paradiso. Sasa ile maneno alifundisha pale mchungaji ikatia watu nini? Moyo, jamaa yake, baba yake, mama yake na kanisa lote wakasikia wanafarijika na maneno hii. Sasa Yeremia anaenda Abela kwa nabii. Hapana kutana nabii. Mimi sitaleta ushuhuda hapa, ndio kazi tunafanya hii, lakini hapa ni mahubiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeremia anaenda wapi? Anaenda Abela. Mariamu anamwambia hivi, papa mchungaji, ulifanya kazi nzuri sana. Ulifanya kazi nzuri, ulifanya maneno mangapi? Manne pale mazuri. La kwanza ulifezesha nini? Kifo. Anasema kifo kilipata nini? Ha? Haya. Kwa hiyo Wakristo wanapenda kusema hivi, wachungaji na wanani. Hapana kugombana, mchungaji anakufa, aliuawa, kupiga kama hivi alikuwa hapa. Hapana vile. Tuangalie maisha yake kama ameenda mbingu basi, na tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Akasema ulifezesha kifo. Lakini tuko tunapatia kifo nguvu. Bakristo ba leo, watumishi ba leo tunapatia kifo nini? Mamlaka na nguvu. Akamwambia ndio neno la kwanza. Neno la pili, ulifezesha shetani, shetani alipata haya. Na neno la tatu lenye ulifanya ile mafundisho kufundisha watu namna gani watu wanapokelewa paradiso, ulifanya neno mzuri sana. Ulionyesha watu uzuri wa mbinguni, namna gani mbinguni watu wataenda wataishi katika furaha ya milele. Ulifanya vizuri sana. Na kwa sababu ile uzuri ulionyesha, basi Mungu naye alifurahia ile. Na la ile, kwa sababu ulifanya ile na ulifurahia mbingu, na wewe unataka kwenda wapi? Hapa karibuni unataka kuchukuliwa uende wapi? Uende mbinguni. Nani angalikubali hapa? Baba watu mwikolo toi. Kishi na gwenjira. Batakwambia utakufa hapa leo utafanya. Utaanza kutapatapa hapa na balozi bataonekana kama ni nini. Bwana Yesu atusaidie. Lakini alimwambia neno la hili aseme ili ulifanye na ukafurahia ile paradiso mbingu. Wewe na wewe hapa karibuni unataka kwenda kuona ile mambo ya wapi? Ya mbinguni. Utaenda hapa karibuni. Uende kuona hayo. Sasa yeye akafanya nini? Akafurahi. Ule bwana alikuwa anajielewa. Unaweza kufurahi na mtu anafanya madhambi hapa. Tutaanza kuogopa na hapo. Yeye alijielewa yule Yeremia. Akasikuwa na furaha, anamwambia sasa wewe karibu utafanya nini? Utaenda sasa uende kupumzika. Kama mzee alipumzika. Sasa kufika pale akatoka kule Abela. Anafika kule kwetu Sanja anakutana na Reverend Ngabo. Yona Ngabo umeona? Ulale hapa. Ulale hapa. Akasema ndiyo, lakini mimi bei nilikuwa naambiwa kule bila nitia nini? Furaha sana. Na ninaona usiku bado yaingia, nitafanya nini? Nitaendelea. Na kwa sijui kama nitafika kwangu, niende kupasha hizi habari nyumbani. Iko na furaha sana, naambia nataka kwenda wapi? Mbinguni. Ya haleluya. Wewe unafurahi wewe. Hii maisha potopoto. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wakati sasa alienda hakufika.
Kusikia kesho maiti yake inafanya nini? Anakutwa maiti tu munjia. Na ile maiti nakumbuka visi ndio tunaenda kuikamata kule Angobi. Tuenda ile maiti kule wakati tulikuwa na mkutano pale siku ya Mungu, mzee Machumbe alikuwa pale kufungusha kijiji cha Boko. Ndio tuenda kamata ile maiti kule, tukaenda nayo mpaka Nunda, sasa tukaangalia yule mtu alikufa na nini. Na maiti inaweza kunuka, lakini tulibebaka sisi. Bwana asifiwe sana. Mpaka Nunda kaangalia hakuna kitu, rudie, tukamzika pale pale Mboko. Unaona furaha, akafurahi. Wakati nyumbani walisikia kwamba amekufa, nao wakakumbuka ile maneno ambayo alisema hapa. Kwa hiyo nao kuliko kufanya matanga yale ikageuka kuwa ni fete. Kwa hiyo mtu wa Mungu akienda mbinguni tufanye fete. Haleluya. Tusherekee. Mzee ameenda mbinguni. Wewe ukatae usikatae basi. Ila kuangalia amepumzika. Bwana Yesu atusaidie. Mnanifuata vizuri? Kama unasoma Zaburi ya 149 inasema Bwana akaniokoa na nini? Bwana akaniokoa na mauti. Ndio inasema. 150, 49. Na mstari wa 15. Anasema Bwana akaniokoa na kaburi. Watu wote ambao wanamkubali Bwana Yesu kama mzee alitumika kazi nzuri na wakina Mariamu na wale wote tangulia na wengine wachungaji wote wakina Mlanda. Nasema kama Mungu walitumika, Mungu atawapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atatuokoa na mauti na atatutosha katika mauti. Siku moja tutatoka katika mauti. Sikia Isaya anasema nini? Kama unasoma Isaya 25 mstari wa 8 wa 7 wa 8. Anasema nini? Aseme Mungu atafanya nini? Atavuta nini? Machozi. Kiswahili cha Zanzibar anasema kwamba atameza nini? Asema mauti amemezwa. Ndio vile nasema ya Zanzibar. Hizi nyingine zinasema kwamba mauti imekanyagwa. Kwa hiyo anatupatia furaha na matumaini ya kwamba siku moja Mungu atafuta nini? Atafuta machozi, machozi, machozi. Na hii ambayo tunasema kifo, kifo kitafanya nini? Kimeshamezwa. Hii ambayo inampeleka mzee inakuwa nini? Ni inakuwa kitumba cha nini? Cha nyoka. Kama mtu akileta nyoka hapa yenye inakufa kwenda nayo ndio hapo. Utaona jinsi watu wanakimbia. Wanakimbia, esi ni nyoka iko na uzima tena. Ndio hii kifo ambacho kinatuuzi sisi wachungaji na watu yote, haiko tena kifo, inakuwa nini? Inakuwa ni kitumba cha nini? Cha nyoka. Lakini kifo chenyewe Yesu alifanya nini? Alisaka meza wale wote ambao wanamwamini wameshatoka katika mauti kuingia katika nini? Katika uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamevuka kutoka mauti. Kusema kifo hiki ambacho kinatutisha kisikuogopeshe mama Mkristo, kisikuogopeshe. Sababu kimefanya nini? Kimeshamezwa. Na ile sura yake 16 Isaya 19 anasema maiti za watu wangu zitafanya nini? Zitafufuka kama vile umande. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ya watu wangu itafanya nini? Itafufuka kama vile umande. Hawa siku moja watafufuliwa, na sisi ambao tumekutaniwa tuko hai tutabadilishwa. Tutamlaki Bwana wapi? Mawinguni. Huko tunakaa naye ndio miaka 7, tunarudi tena hapa, tunaingia katika utawala wa miaka 1000, baadaye tunaingia katika milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mzee alikuwa anasema hivi, hakuna kitu naogopa kama umilele. Hakuna jambo naogopa kama vile milele. Sababu milele kama unafanya vyema hivi na unakufa, utaishi na Yesu milele.
Amen.
Lakini kama umefanya vibaya, utakaa katika mauti ya nini? Hukumu ya nini? Kumbe umilele ni jambo la kuogopa sana. Kama unajielewa, ukienda na Yesu uzima wa nini? Milele, haina muda, haina wakati. Hivi hapa mlisema miaka makumi ngapi? 84. Tena inajaa taabu sana. Ndio vile Zaburi inasema. Inajaa probleme mingi. Iko na taabu, magonjwa, sijui shida. Siku moja naenda Bujumbura kama 2017 pale, na mimi nikaenda kupiga cooperation, naenda kujitosha nyama humu mtumbo kanapeleka Kenya. Tuko pale tunatoka sio tuko pale kwa kukita lama. Tunaenda kule kukila. Kile ile inaanza. Ye mzee kama alimwambia nini hapa? Akamwambia Zakaria, mtoto wangu, twende kunyumba. Mbona tunahangaika na nini? Hii miaka niko nayo inakuwa nyongezo. Miaka yangu ilishaenea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miaka yangu itafanya nini? Hii inakuwa nyongezo hii. Nitaihangaikia nini hii kama nitajendea niende. Haiko tena miaka, inakuwa ya nini?
Yaliongezwa inaongezwa, lakini ya
Amen.
Amen.
Amen. Kipindi cha kushikwa picha.